Hapo ubaoni tuna swali la kutafuta KKS au jina jingine kwa kirefu ni kigawe kikubwa cha shirika kati ya 48 na 36. Ziko njia nyingi za kutafuta KKS, lakini tutajaribu kutumia njia kama hii inayoonyesha ubaoni. Hapa tutaweka 48, hapa tutaweka 36 na kisha tutaanza kugawa kwa, tutatumia vigao hasa vya namba zinazohusika hapo. Ukiangalia 48 inagawanyika kwa 2, 36 inagawanyika kwa 2. Kwa hiyo sio vibaya tukianza kugawanya kwa 2. Kwa 2. 48 gawa kwa 2 inakuwa 24 na 36 gawa kwa 2 inakuwa ni 18. Unagawa kwa 2 tena kwa sababu bado hii inagawanyika kwa 2. Haya, hapo 24 gawa kwa 2 ni 12, 18 gawa kwa 2 ni 9. Haya, 9 igawanyiki kwa 2, lakini 12 bado inagawanyika kwa 2. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kutumia 2. Hapo tukigawa kwa 2 inakuja ni 6, tukigawa kwa 2 hii tutaishusha kama ilivyo kwa sababu igawanyiki. Bado hii imegawanyika kwa 2. Tuendelee kuitumia 2, tukigawa hapa inakuwa 3 na hapa inakuwa ni 9. Sasa hakuna namba inayogawanyika tena kwa 2. Twende namba ya juu kidogo ambayo ni 3. Tunaona 3 hii inagawanyika kwa 3, tunapata 1, 9 gawanya kwa 3 inapatikana 3. Tena tugawanye kwa 3, hapo 1 itashushwa kama ilivyo, na hapa 3 gawanya kwa 3 itakuwa ni 1. Kwa hiyo tunakuwa tumefikia mwisho wa mchakato, lakini hatujapata suluhisho. Sasa kupata kigao kikubwa cha shirika, unaangalia katika hizi namba za pembeni ni ipi ambayo iligawanya namba zote mbili. Kwa mfano hapa hii iligawanywa na hii iligawanywa. Kwa hiyo hii mbili tunaizungushia duara. Tukija hapa hii iligawanywa na hii iligawanywa, hii tunaizungushia duara. Tukija hapa iligawanyika hii peke yake, kwa hiyo hapa hatuchukui, hatuzungushii. Na hapa je, hii peke yake ndio iligawanyika, hii haikugawanyika. Na hapa kadhalika hii iligawanyika, lakini tukija hapa sasa hizi namba zote mbili zimegawanyika. Hapa ilikuwa kwa 3 moja, hapa kwa 3 ikawa 3. Kwa na hii tunaizungushia. Baada tukija hapa hii haigawanyiki kwa 3, lakini inagawanyika kwa 3. Kwa hiyo hapa hatuzungushii. Kwa hiyo siku zote zungushia zile namba ambazo unaona kote imegawanyika bila kubaki. Tukija sasa kutafuta KKS, tutasema KKS ni sawasawa na namba ya kwanza tulioizungushia ni 2, tunaweka 2 kuzidisha na hii tena tunazidishia, na hii tena ambayo imezungushiwa tunaizidishia, ambapo tunapata 2 mara 2 ni 4, 4 mara 3 ni 12. Kwa hiyo KKS ni 12. Kwa tayari tunakuwa tumeshapata KKS. Cha kuzingatia, zile ulizozungushia tu ndio zichukue uzizidishie pale. Kwa hiyo ukiangalia mchakato mzima wa swali unaona kabisa tumetengeneza nani chati ndogo hapa na hapa tumepata.